Na Mashirima Kapombe.
Hujambo mtazamaji, Eid Mubarak kwa ndugu zetu Waislamu. Kuna mengi tuliyokuandalia siku hii ya Jumapili. Mimi ni Mashirima Kapombe. Kwanza tupate yaliyomo.
Na bado tunazidi kutafuta na tutampata, na tukimpata tutawajulisha pia.
Inspekta Jenerali wa polisi asisitizia familia ya Benedict Kabiru, polisi wa Kenya aliyetoweka Haiti, kuwa bado anatafutwa. Mshukiwa wa ubakaji auawa baada ya kumbaka na kumuua mama mwenye umri wa miaka 56 huko Nyamira.
It is at the end of the day, the choice is the people's choice. If you asked me, I will tell you, I mean, I'm the right one.
Aliyekuwa jaji mkuu David Maraga asema yuko kwenye kinyang'anyiro cha urais na si kibaraka. Wahuni wakabiliana na maafisa wa kaunti ya Kiambu, kisa na maana utata wa kumiliki soko. Karibu kwa taarifa zetu, tuandamane hadi tamati. Mfasiri kwa lugha ya ishara ni Yula Nzale. Familia ya Benedict Kabiru, afisa wa polisi aliyetoweka Haiti, inalilia serikali kutoa taarifa ya aliko jamaa yao siku 6 baada ya kutoweka walipovamiwa na magenge. Wakizungumza wakati wa ibada ya maombi nyumbani kwao, familia inasema imekosa habari za kutosha kutoka kwa serikali. Haya yamejiri huku Inspekta Jenerali Douglas Kanja akishikilia kwamba Kabiru bado anatafutwa na taifa litajuzwa atakapopatikana. Gatete Njoroge na taarifa hiyo.
Majonzi ya mahangaiko eneo la Dhamanda, jamaa na marafiki wa Benedict Kabiru wakifika kwa ibada maalum ya kuomba kupatikana kwa mpendwa wao. Kabiru alitoweka siku 6 zilizopita wakati wa operesheni Haiti, na hadi sasa familia hawajapata ripoti kuhusu aliko.
Tangu Tuesday, Wednesday, Thursday na Friday tumekuwa na ofisi ya Sub County Commander wa AP, na tangu wakati huo kila wakati anatuambia tungoje, tunashinda hapo siku yote, anatuambia wako search and rescue mission mpaka sasa.
Familia inadai kupewa taarifa finyu kuhusiana na operesheni ya kumtafuta, hali inayowaacha na maswali chungu nzima.
Job yangu ni niambie mahali wamefikisha. Sasa tumeenda from where alitorokea, tumeenda kilomita kadhaa. Sasa wananiambia they are rescuing, sijui kama wako hapa hapo ama wameenda radius or diameter ya kilomita ngapi. Mtoto maswali ni ile mingi. Shosho, sasa I'm supposed to go to the university. What if my father is dead? Sasa nashindwa kumjibu. Namwambia sasa utasoma na utasoma.
Inspekta Jenerali Douglas Kanja ameshikilia shughuli za kumtafuta Kabiru zinaendelea.
Tuko na ofisa yetu ule bado ako missing na bado tunazidi kutafuta na tutampata, na tukimpata tutawajulisha pia.
Kanja hakugusia hali ya afisa huyo aliyetoweka licha ya kuwepo kwa taarifa kinzani ya serikali ya Haiti iliyoelezea kuwa afisa mmoja wa usalama alipoteza maisha wakati wa operesheni siku ambayo Kabiru alitoweka. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Kwingineko, mshukiwa wa kisa cha ubakaji huko Nyamira alipigwa hadi kufa na kisha kuzikwa jana usiku baada ya kudaiwa kuwa alimbaka mwanamke mwenye umri wa miaka 56. Wakazi wanasema mshukiwa huyo mbali na kumbaka mama huyo, pia alimuua na kuuzika mwili wake kando ya nyumba yake. Kulingana nao, mshukiwa huyo amekuwa na uzoefu wa visa vya ubakaji, huku pia wakilaumu vyombo vya usalama kwa kutokabiliana na mshukiwa huyo kisheria.
Majonzi bado yametanda katika kijiji cha Matororo, kaunti ya Nyamira. Wakazi bado wakitamaushwa na kisa cha Alhamisi wiki jana ambapo Melen Kwamboka mwenye umri wa miaka 56 aliuawa kinyama baada ya kunajisiwa na mpwa wake. Edwin Nyangicha anadaiwa kumuua mama huyo na kisha kuzika mwili wake na baadaye kujisalimisha kwa chifu wa eneo hilo.
Nikamuuliza, umemweka wapi sasa? Kama ako na kamba kwa mikono. Kaniambia nimeweka huku kwa hiyo kaburi yenye mnaona hapo.
Nikaambia huu umati, nikamwambia fungua yeye achimbe hapo atuonyeshe kama ni ukweli.
Baada ya mwili kupatikana, wakazi waliojawa na ghadhabu walimpiga na kumuua mshukiwa. Wakazi wakizilaumu asasi za usalama baada ya kubainika kuwa kijana huyo amehusika katika visa vya uhalifu.
Hii kijana ni mtu mubaya, anaharibu kwa hii kijiji yote. Yeye ni mtu mkora, mjanja, anatembea kila pahali ni wizi.
Hatuko secure hata saa hii kijiji wanawake hatutembei. Tunafunga nyumba saa 12. So tutetewe pia.
Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika makafani ya Kisii. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Waislamu nchini wameungana na wenzao ulimwenguni kote kusherehekea Eid al-Fitri, tukio linaloashiria mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa kushiriki sala za kipekee katika maeneo mbalimbali ya nchi, viongozi wa kidini na wa kisiasa wa Kiislamu walitumia nafasi hiyo kusisitizia umuhimu wa amani, mshikamano na maridhiano. Katika hotuba zao walitoa wito wa kuwa na mshikamano wa kitaifa huku wakihimiza huruma na undugu kati ya wananchi wote. Gilbert Rono anatuarifu zaidi.
Katika msikiti wa Jamia jijini Nairobi, mamia waumini wa Kiislamu walikusanyika, vijana kwa wazee, wakijitokeza kwa wingi licha hali ya hewa ya baridi kuhudhuria sala maalum kuadhimisha Eid al-Fitr. Mbali na sala, jumbe za huruma, maadili bora kifamilia na amani zilitawala.
Wanawake ambao walioko chini yetu ni wanadamu kama sisi. Wanawake ambao wako chini yetu watakikana tuwafanyie wema na kuwazungumzisha maneno mazuri na kuonesha matendo mazuri, na wewe kuwajibika katika mambo ya nyumbani. Usimtie mke wako dhiki.
Katika kaunti za Mombasa na Kwale, wito kwa vijana kujiepusha na kujihusisha na vitendo vya uhalifu ulitawala sala maalum zilizofanyika katika uwanja wa Tononoka na shule ya msingi Mwambuga. Waziri wa Madini Hassan Joho pamoja na mwenzake wa michezo Salim Mvurya walijumuika na mamia waumini wa Kiislamu waliotokea kwa wingi kushiriki sala hizo.
Vijana pia wawe watulivu tu. Haisaidii kupiga mtu kipanga umuibie. How would you feel kama umempiga mtu panga umuibie? How would you feel kama mama yako ndio amepigwa panga na mwingine? How would you feel? Ama dadako, ama babako. So let's just be careful. Unajua, tuwe tu watulivu na tuamini Mwenyezi Mungu.
Tuendelee kuwajali wale ambao hawajiwezi katika jamii, na pia nataka kuhimiza ujumbe wa amani, ujumbe wa kuhakikisha tumeweka kaunti yetu, tumeweka nchi yetu kuwa na amani, na tuzidi kuunga mkono rais wetu anapoendelea kuwaunganisha Wakenya.
Katika kaunti za Kirinyaga na Nakuru, jamii za Waislamu katika maeneo hayo walitumia fursa hii ya sherehe za Eid al-Fitr kuahidi kujitokeza kusajiliwa kwa vitambulisho vya kitaifa kufuatia hatua ya serikali kuondoa mchakato wa upigaji msasa wa lazima ambao ulikuwa changamoto kubwa katika kupata hati hiyo ya utambulisho.
Tunapongeza ile idea na ameweka rais wa Kenya, tuseme Waislamu walikuwa wamehangaika kutoka border districts na wasiokuwa Waislamu, ile amefungua hiyo.
Mbali na sala takatifu, familia katika kaunti ya Mombasa zimekuwa na pilkapilka nyingi kuandaa mapishi kwa ajili ya kusherehekea Eid al-Fitr, huku nyama ya mbuzi ikiandaliwa kwa wingi. Gilbert Rono, Runinga ya Citizen.
Kwingineko, aliyekuwa jaji mkuu wa zamani David Maraga ametangaza kuwa atawania kiti cha urais mwaka wa 2027. Akizungumza katika kaunti ya Kisii, Maraga amesema kuwa azma yake haina ushawishi wowote ya serikali na kuwa azma yake ni ya kushinikiza vijana kutetea haki zao. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Akizungumza katika kanisa Katoliki Kisii mjini, Jaji mkuu wa zamani David Maraga amesema yupo tayari kumng'atua Rais William Ruto mamlakani.
We are talking, I told you, we are talking with people. It is at the end of the day, the choice is the people's choice. If you asked me, I will tell you, I mean, I'm the right one.
Maraga akidokeza kuwa kando na fikra za wengi, yeye si mchezaji wa kulipwa na serikali na kuwa azma yake ni ya kuleta mabadiliko nchini.
The other one will also say it's the right one. At the end of the day, it is the people who will decide.
Just relax, wait. I mean, in due course, you will make up your mind yourself whether or not I'm a state project.
Hata hivyo, viongozi wengine kutoka kaunti ya Kisii wakiongozwa na seneta wa kaunti hiyo Richard Onyonka wamepuuzilia mbali azma yake Maraga na kudokeza kuwa aliyekuwa waziri wa zamani Daktari Fred Matiang'i ndiye bora kutoka eneo hilo.
We have decided that as a community and as Kenyans, we are also going to set up our own political party. We are going to produce our own candidate who will negotiate with the president and all the other people who are running for political office in this country. And that candidate is none other Fred Okengo Matiang'i.
Tuko na kijana wetu wa hapa nyumbani ambaye tunampaka mafuta, tunataka akuje kukutana na President William Ruto unyo kwa unyo 2027, anaitwa Fred Matiang'i.
Maraga hata hivyo alikumbana na hali ya taharuki katika hafla ya baadaye katika kaunti ya Nyamira. Amesema kuwa ipo haja ya kuwa na tume huru ya mipaka nchini IEBC.
We are praying that they selected fit people, honest people to deliver a free and fair election.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Kwingineko, waziri wa afya Aden Duale ametambua kuwepo kwa makundi ya wafisadi katika wizara hiyo ambao wamekwamisha utoaji wa huduma bora za afya kwa miaka mingi. Duale sasa ameapa kusafisha wizara hiyo na kurejesha utaratibu. Anapojitayarisha kuchukua rasmi mamlaka ya Jumanne, Duale anasema yuko tayari kwa kazi na jukumu la kwanza litakuwa kuhakiki madeni ya bima ya afya ya zamani NHIF. Mary Muoki ana maelezo zaidi.
Waziri wa Afya Aden Duale amewahakikishia Wakenya kuwa ufisadi katika Wizara ya Afya hivi karibuni utakuwa historia. Duale ameanza kibarua chake kwa kuteua kamati ya kuhakiki madeni ya bima ya zamani ya NHIF. Waziri huyo akikiri kuwepo kwa mitandao ya ufisadi katika Wizara ya Afya ambayo inaendelea kuvuruga juhudi za kusafisha utendaji kazi katika wizara hiyo.
I'm going there to make sure that there will be no corruption in Afya House. There will be no cartels. I want to assure that the people of Kenya that it will be the end of corruption. I'll face cartels. I have full, full mandate from the president.
We said we must engage.
Huku Duale akitiliwa shaka kuhusu utendaji kazi wake, muungano wa madaktari KMPDU umetoa ilani ukitisha kugoma iwapo mishahara ya madaktari wanafunzi haitarejeshwa. Katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah pia amezua wasiwasi kuhusu siasa zinazoendelea kuingilia sekta ya afya kufuatia mabadiliko ya baraza la mawaziri.
I saw the new minister has been brought into office. She's a politician. I just want to warn her that she do not politicize our issues, because then we don't participate in politics. We only participate in withholding our skills. And therefore, no amount of politics can resolve the issues that are pending.
Anapochukua rasmi hatamu za uongozi katika jumba la Afya House siku ya Jumanne, jaribio lake kubwa litakuwa kushughulikia mzigo wa madai ya NHIF ambayo hayajalipwa, hali ambayo imeziacha hospitali zikihangaika kuendelea na huduma. Tangazo la gazeti la serikali siku ya Ijumaa kuhusu kuundwa kwa kamati maalum ya kuhakiki madai ya matibabu yanayosubiri malipo linafanana na kazi ya kamati ya mpito ya NHIF iliyovunjwa ambayo hapo awali ilibaini deni la shilingi bilioni 25.8 linalodaiwa na hospitali na watoa huduma za afya. Deni hilo limesababisha hospitali binafsi kusitisha huduma na taasisi za kidini kutishia kufunga shughuli zao.
So I want to commit myself that all the challenges from the doctors' strike to the challenges we had in SHA and SHI, to all the challenges that faces the health care access and quality health care of our citizens, that will be my key priority.
Mary Muoki, Runinga ya Citizen.
Maafisa wa ulinzi wa kaunti ya Kiambu wanauguza majeraha baada ya kuvamiwa na wahuni wanaodaiwa kutumwa na mwanasiasa mmoja kuzuia serikali ya kaunti ya Kiambu kudhibiti usimamizi wa soko la Ngoliba huko Thika. Mzozo ulianza siku ya Alhamisi baada ya serikali kuu kuzindua rasmi ujenzi wa soko hilo. Kwa sasa serikali ya kaunti ya Kiambu imetoa ilani.
Kwa mawe na silaha nyingine, shughuli katika soko la Ngwariba, kaunti ya Kiambu, eneo la Thika, ziligeuzwa uwanja wa fujo. Wahuni wanaodaiwa kutoka eneo la Kabete waliwavamia walinzi wa kaunti ya Kiambu waliokuwa wanalinda soko lenye utata. Wahuni hao kando na kuvamia walinzi hao waliharibu magari ya serikali ya kaunti ya Kiambu, mzozo ukiwa ni hatua ya serikali hiyo kuwatuma walinzi kulinda soko hilo baada ya serikali kuu kutangaza kandarasi ya kujenga soko hilo.
National government walikuja wakaingia kwa soko bila idhini yoyote ya idhini ya county na bila community awareness.
Serikali ya kaunti ya Kiambu ikisisitiza kuwa jukumu la kujenga masoko limegatuliwa na kudai wanaotaka soko hilo kujengwa na serikali kuu wana nia ya kupora baadhi ya sehemu za ardhi ya soko hilo. Kaunti ya Kiambu imetenga shilingi milioni 50 kwa ujenzi wake.
These markets that we have advertised and awarded as a county government, these members of parliament are coming in to bring other contractors.
Serikali ya kaunti ya Kiambu ilitoa tangazo la kandarasi ya ujenzi wa soko hilo tarehe 20 Septemba mwaka 2024, miezi miwili kabla ya serikali kuu kupitia idara ya ujenzi kutangaza kandarasi ya ujenzi wa soko hilo mwezi Novemba mwaka 2024.
Soko ni kazi ya county. Mjumbe ako na mahali 100 ya kupeleka pesa. Mjumbe anaweza kwenda ajenge shule mpya, anaweza kujenga police station mpya.
Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi akisisitiza kuwa wanaozuia ujenzi wa soko hilo walikuwa na njama fiche kwa kuwa ni jukumu lililogatuliwa.
It's about 6 acres na kuna soko ndani. Sasa mtu anajua ya kwamba akiingia pale atasema anajenga soko na awache amekata nusu yake, mtakuja kugundua baada ya miaka 10, na ni shamba inalengwa, sio soko.
Kaunti imepata ilani ya mahakama kuzuia ujenzi wa soko hilo hadi kesi iliyowasilishwa na kaunti kupinga kandarasi ya serikali kuu kujenga soko hilo ikamilike. Baadhi ya wahuni waliokamatwa wakisema walipokea agizo kutoka kwa mwanasiasa mmoja kuzua vurugu katika soko hilo na kuwatimua maafisa wa kaunti.
Si tuitiwa tu mboka yenyewe tu, na hata mwenye ametuitia mboka yenyewe hata tujui tajiri ni nani.
Willy Lusige, Runinga ya Citizen.
Waziri wa usalama wa maswala ya ndani Kipchumba Murkomen amemtetea mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya Jenerali Charles Kahariri akisema matamshi yake kwamba wanaotaka kumwondoa Rais William Ruto lazima wafanye hivyo kwa mujibu wa sheria hayana lawama. Akizungumza katika kaunti ya Meru hii leo, Murkomen amesema vijana wanaoikashifu serikali mitandaoni wanakabiliwa na changamoto za afya ya kiakili, ulevi na matumizi ya dawa za kulevya.
Those two gentlemen are speaking from information. They are warning you, they are warning your country, they are warning your future. You are making social media arguments here and politicians speaking out here and there. My friend, the future of a country needs order. Otherwise, there is a reason why this country is in peace.
Mtazamaji, tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo.
My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin.
Kuwa rubani. Fly the skies.
One day you're going to inherit the empire that I was able to build. Or what? Do you expect the apple to just fall off the tree for you?
I'm not interested.
Equity makes sure you're always insured. With our insurance premium financing, you will be 100% covered and you pay back with installments of up to 10 months. Visit any Equity branch near you to get your insurance cover today.
Karibu tena. Rais William Ruto anatarajiwa kuanzisha na kuzindua baadhi ya miradi ya maendeleo ya mabilioni ya fedha wiki hii atakapokuwa kwenye ziara yake ya siku 5 katika eneo la Mlima Kenya. Wabunge wanaoegemea upande wa Rais Ruto wameendelea na harakati za kuandaa maeneo bunge yao kumlaki Ruto ambaye amekwepa eneo la Mlima Kenya kwa takriban miezi 6 sasa. Hata hivyo, viongozi wa Kenya Kwanza kutoka eneo la Bonde la Ufa wamemsuta aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa kutoa matamshi ambayo wanasema ni ya uchochezi kabla ya ziara ya rais Mlimani.
Letu la diocese yetu ya Eldoret na Northern la kulisha watu wako.
We want to tell you, my friend Rigathi Gachagua, leave the president alone. Let him do his job. Kenyans will judge him, and nobody has given you the authority to tell us which government is going to be one term or not. In any case, you did not even finish half a term. The government of William Ruto, on the basis of track record, will do 2 terms and it will transform the economy and the lives of Kenyans.
Tusaidie His Excellency Dr. William Samoei Ruto ndio aendelee kutusaidia na atupangie mambo na maendeleo katika jimbo letu la Nandi na katika Kenya mzima.
Kwingineko katika kaunti ya Nakuru, familia moja inaomboleza vifo vya ndugu wawili, David Mwangi kifungua mimba wa Dorcas Nduta Mwangi na kitinda mimba Paul Mwangi mwenye umri wa miaka 38 kutoka Wanyororo B, eneo bunge la Bahati, baada ya wawili hao kuhusika katika ajali jana jioni katika eneo la Soysambu huko Gilgil, barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Ajali hiyo ilihusisha magari matatu, mawili ya kibinafsi yaliyokuwa yakielekea upande wa Nakuru na trela lililokuwa likitoka Nakuru kuelekea Nairobi. Dereva wa trela alitoroka punde tu baada ya ajali hiyo, huku ripoti za polisi zikiashiria dereva huyo alikuwa akijaribu kupita magari mengine na kupatana dafrao na gari aina ya Prado walilokuwa ndugu hao na watu wengine wawili. Watu watatu walinusurika na majeraha mabaya na wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Nakuru.
Alikuwa ametoka nyumbani around 6:30 akienda shamba Naivasha, lakini baadaye ndio nilipata simu, alafu nikapata wageni wakikuja home, ndio nikaona kuna shida mahali.
Mimi Mwathi nilianza kumtafuta kutoka saa 10. Simu haikuingia, 5 nikamtafuta, 6 nikamtafuta, saa 2 ndio nikafika kwa nyumba mimi nikampigia simu, saa 3 nikamtafuta, mimi nikaenda tu nikalala nikimgoja. Saa 4:45 nilijaribu tena kumpigia simu, haikuingia. Wakati tu niliweka simu chini tu hivi, rafiki yangu akanipigia akaanza kunipea maneno.
Peter Muigai Mwangi.
Kitu saa 9 na madakika nilikuta missed call ya huyu kakangu David Waroe, na ikawa ni pigo. Hata saa hizi niko under psychological torture kwa sababu sikujua alitaka kuniambia nini neno la mwisho. Kwa hivyo nasikia tu nikiwa mnyonge. It's a double tragedy kupoteza ndugu wawili safari.
Mola ifariji familia hiyo. Mtazamaji, tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde na taarifa za spoti.